Jamani, wote tumeokolewa kwa neema ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote unachoweza kufanya wewe ili uweze kupaswa kupata wokovu. Na siku hii ya leo ikiwa ni siku ya mwisho, tunalo somo linalosema omba moto si mbinu za kidini. Nirudie, omba moto si mbinu za kidini. Mara nyingi sana tunashindwa kufikia lengo la Mungu kwa sababu tumempokea Yesu Kristo, ila tumejenga imani yetu katika mbinu za kidini. Tunaimba kwa sababu ya dini. Tunakuja kanisani kwa sababu ya dini. Tunakuja hata wakati mwingine katika maombi kwa sababu ya dini. Tunatenda matendo mema kwa sababu ya dini. Lakini nayo habari njema siku ya leo ya kwamba omba moto si mbinu za kidini. Haleluya. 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 Kwa sababu mbinu za kidini hazina sehemu yoyote ya wokovu wa mwanadamu. Mbinu za kidini haziwezi leta badiliko ndani ya moyo wa mwanadamu. That's why tuko humu ndani tumemwamini Yesu Kristo kwa muda mrefu sana, lakini hatuna badiliko. Mgeukie rafiki yako muulize, uko miongoni mwao? Tumpokea Yesu kwa muda sana, ila hadi leo hatujawahi kupata badiliko lolote, halipo. Kwa nini? Kwa sababu tunatumia mbinu au jitihada za kidini ili tuweze kumfurahisha Mungu. Wapo wengine tuko humu ndani tunaitunza Sabato kama sehemu ya dini. Halo? Sasa ngoja nikwambie tu kwamba ukiitunza Sabato kama sehemu ya dini, wewe maana yako unatutangazia unashika Sabato kama sheria. Sasa ikiwa ni hivyo, maana yake Yesu hana sehemu ya maisha kwako. Mimi sijasema kwamba waliookolewa na Yesu Kristo hawahitaji kushika Sabato. Tunashika. Haleluya. Tunaitunza. Maana Yesu alipotuokoa anatupa maelekezo na jinsi ya kuenenda. Haleluya. Si kwamba tunaishika Sabato na kuitunza kama mila na desturi za dini au kama sheria. Tunaishika Sabato kwa sababu tu tunamfuata Yesu na ndiye anayetusaidia kushika Sabato. Haleluya. Ndio maana unaweza ukashika Sabato leo, lakini kama Yesu hajazaliwa moyoni mwako huna uzima wa milele. Maana hata Wayahudi wanaitunza vizuri kuliko hata wewe. Mafarisayo wanaitunza vizuri Sabato kuliko hata wewe, ila kwa kuwa hawana Yesu hawana uzima wa milele. Kwa hiyo nimekuja kutia moyo kwamba omba moto si mbinu za nini? Za kidini, kwa sababu hazina sehemu ya wokovu wote katika maisha yako. Njoo nami sasa katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 11. Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11. Ukifika hapo sema amina. Waebrania sura ya 11, ukifika hapo wapendwa sema tu amina. Hawajafika. Fungu la 34, neno la Bwana linasema, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo na kwa mafungo na kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia. Halo? Sio kama kuna mtu ananifuata katika fungu la 40. Kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo. Halo? Soma vizuri fungu lile la 40. Kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Kwa maana nyingine, mashujaa wote wa imani unaowasoma habari zao, manabii wote ambao walipitia changamoto walizopitia wakabaki kwa waaminifu, Biblia inasema walikuwa waaminifu, wakakubali kufa, wakakubali wasikombolewe ukombozi wa sasa, ila wakitarajia ufufuo ulio bora. Haleluya. Halo? Na Biblia inasema ya kwamba watu hawa wote wakisha kushuhudiwa imani yao wakiwa ni waaminifu, hawakuipokea ile ahadi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi, mimi na wewe, kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Kwa maana nyingine, ili wakamilike mashujaa wote wa imani, ilibidi sisi, mimi na wewe, tuweze kuwa hai, tumpokee mwenye ahadi. Na watu wengi wanaosoma Biblia wakisoma fungu hili wanadhani ya kwamba kitu kilicho bora ambacho tumeandaliwa mimi na wewe kama ahadi, wanadhani ni mji mpya wa Yerusalemu. Sivyo? Lazima usome Biblia vizuri, kwa sababu kitu kilicho bora kinachozungumziwa hapa si mwingine, ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa maana nyingine, manabii wote pamoja kwamba walitembea kwa imani, ndio maana mara fulani Biblia inasema ya kwamba hawa jamaa walitamani wazione siku za kwake, lakini hawakuziona hadi wakalala, ila wakawa waaminifu ili mimi na wewe tupate kitu kilicho bora kuliko wao. Haleluya. Kwa maana nyingine, mimi na wewe siku ya leo tuna kitu kilicho bora kuliko manabii wote waliopita. Jamani, simseme hata amina. Tuna vitu vilivyo bora kuliko manabii. Kuna kitu tuko nacho ambacho ni bora kuliko akina Elia. Kuna kitu ambacho tuko nacho kilicho bora kuliko akina Musa. Kuna kitu ambacho tuko bora kuliko mashujaa wote wa imani tunaosoma katika Agano Jipya, katika Agano la Kale. Na si mwingine, kitu kilicho bora tulicho nacho kuliko wote, jamani, ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Lakini cha ajabu ni kwamba leo, pamoja kwamba sisi tunaye Yesu, ndio tumekuwa watu wa maajabu sana, tunaoferi. Tunaferi maisha. Unajua ni kana kwamba Mungu anatuambia ya kwamba kama sisi tutalalamika ya kwamba Mungu tunapitia maisha magumu, akakurudisha katika zama za nyuma, zama za mababu, wakija wakakuta sisi tunalalamika, watatushangaa sana. Wenzetu walitembea kwa miguu wakaenda sehemu za mbali. Wewe leo kutokea hapa tu kwenda hadi Dar es Salaam unatumia siku moja, tena haishi, ni masaa. Halo? Wenzako walitembea kwa miguu kutoka hapa kwenda hapo mjini, unatumia dakika kadhaa. Wenzako walitumia masaa. Kwa maana nyingine, leo hii wakija mashujaa wa imani ambao walilala, ambao hawakumuona Yesu, wakakuta tunalalamika na wakakuta jinsi tulivyo, watatushangaa. Kwa nini? Wanasema sisi tulitembea tukatembea tukatembea bila kuwa na huyu Yesu mliye naye leo. Inakuwaje ninyi muwe hivyo? Kwa maana nyingine anataka tuambie kwamba tunyamaze kimya, maana tuliye naye ni bora. Haleluya. Kuliko yule ambaye walikuwa wakitembea naye, kwa sababu hawakumuona, ila sisi tulimuona. Lakini changamoto ni kwamba hadi leo tunajua mwenyewe tunayoyapitia na tunaye Yesu, ila tunajua tunayoyapitia. Sasa unaposoma hawa mashujaa wa imani, pamoja kwamba wao hawakumuona, Lazima ujifunze kwamba siri yao hasa ilikuwa ni nini. Haleluya. Wapendwa, Bwana asifiwe. Lazima ujifunze kwamba siri yao hasa ilikuwa ni nini. Maana Biblia inaniambia kabisa kwamba wale wote walikuwa ni binadamu kama mimi nilivyo leo. Walikula ugali kama tunavyokula. Bwana asifiwe. Tena kuna wengine ukisoma habari zao huwezi tamani kuwa kama wao. Kwa mfano ukisoma habari za Elia, Elia ni shujaa wa imani, ila aliwahi kuwa na woga hadi akakimbizwa na mwanamke. Halo? Unajua hujaelewa, ukutana mwanaume kabisa ambaye amekamilika, halafu anatimua mbio, na ukiangalia anayemkimbiza ni mwanamke. Ila Elia ni shujaa wa imani. Haleluya. Wengine wote walikuwa na madhaifu kama tulionayo leo, ila siri yao hasa ilikuwa ni nini? Na ukisoma Wafalme wa Kwanza katika sura ile ya 17, Biblia Takatifu inasema katika fungu la kwanza ya kwamba basi Elia mgeni kutoka wapi? Gilead, alipokutana na Ahabu akamweleza Ahabu, kama aishivyo Bwana ninayesimama mbele yake nikimtumikia, hakutakuwa na mvua wala umande katika Israeli hadi nitakaposema. Haleluya. Tena anatumia neno kwamba hakutakuwa na mvua wala umande kwa miaka mitatu isipokuwa kwa neno la Bwana lake. Haleluya. Mzee Bahoze, si kwa neno la Bwana, kwa neno lake. Na Biblia inasema mvua, baada ya kuongea tu pale, Biblia inasema neno la Bwana likamjia likamwambia ondoka, akatoka. Na baada ya kuwa ameondoka, Biblia inaniambia kwamba hakukuwa na nini? Na mvua wala umande haukutokea. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kilichotokea. Israeli walienda mbali, wakamkosea Mungu, wakakoseshwa chini ya mfalme Ahabu akiwa na mke wake anaitwa Yezebeli. Yezebeli aliyetoka katika mazingira ambayo ni ya waabudu sanamu, akahama na miungu katika Israeli. Kwa hiyo kila sehemu wakaweka madhabahu ya ibada za sanamu, wakaweka madhabahu ya ibada za sanamu. Mwisho wakamkataa Mungu, wakasema ya kwamba hata mvua na chakula tunachokipata leo si kwa sababu ya Mungu wa Israeli, isipokuwa ni miungu inayoleta mvua. Katika mazingira hayo, Mungu ili awafundishe akamwinua Elia. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani unajua katika vizazi vyote Mungu anapoleta ujumbe anainua watu wake. Haleluya. Anawainua. Kwa Elia akiangalia kile kiburi, akiwa ametoka sehemu za mbali ambazo ni vijijini, anaingia moja kwa moja hadi ikulu kwa mfalme bila woga. Haleluya. Maana amejaa, ana Mungu ndani yake. Yuko na Mungu ambaye si wa kawaida. Sikilizeni niwaambie jamani, tukiwa na Mungu wa mbinguni hatupaswi kuogopa. Haleluya. Mazingira yawe hivi, sisi tunatumaini. Aje huyu, sisi tunatumaini. Kwa nini? Kiburi chetu ni kwa sababu tunaye Mungu wa mbinguni. Namtazama Elia anavunja tu geti la ikulu akaingia. Watu wanamwambia Elia, unaenda wapi? Mbona umevaa vibaya vibaya tu, na ana vazi tu, ni kanzu tu, na amevaa katambuka chini, amevaa mkanda wa ngozi. Wanamwambia Elia, unaenda wapi? Wanamzuia walinzi, anasema no, sizuiwi. Haleluya. Lengo langu ni moja tu, nina ujumbe kwa ajili ya Ahabu. Haleluya. Akamfikia Ahabu, akamwambia Ahabu, niangalie, ujumbe ni huu. Kwa sababu ya anguko la unaowakosesha Waisraeli na ibada za sanamu ulizoziweka, hakutakuwa na mvua katika Israeli hadi pale nitakaposema mvua inyeshe. Haleluya. Na baadaye Elia akaondoka, simple tu. Alimaliza kuongea tu, katembea. Saa ile ile jua likaanza kuwaka. Na ni kwa sababu ya wivu wa Bwana aliyokuwa nao. Alitamani kila sehemu ibada ya Mungu ionekane. Haleluya. Alikerwa na zile ibada za sanamu zilizokuwa zinaendelea. Ibada za sanamu zilimkera Elia kiasi kwamba akawa na wivu ndani ya moyo wake wa kutamani ibada za mbinguni zinarejeshwa. Haleluya.
Kila alipopita nakuta ni madhabahu ya miungu. Watu wanatoa matambiko ya miungu. Akasema hapana, haiwezekani. Mungu wa mbinguni lazima arejeshwe. Ngoja niwaambie rafiki zangu mnaoniangalia na mnaonisikiliza, Mungu anatamani kila sehemu, katika kila kizazi, katika mazingira unayopitia, anatamani aone akiabudiwa. Anatamani aone akiinuliwa. Anatamani akutumia wewe urejeshe ibada iliyopotea. Haleluya. Na unapoirejesha Mungu huwa anarejea. Biblia inaniambia baada ya hapo Mungu akamwambia ondoka uende mahala fulani, akaenda. Akamwambia sasa, pamoja na hayo yote Elia, na wewe pia utapitia uzoefu ambao sio wa kawaida. Biblia inasema akalala katika kijito kwa neno la Bwana. Haleluya. Siri ya Elia, alienda kwa neno la nani? Halo? Siri ya Elia, alitembea kwa neno la nani? La Bwana. Na ngoja nikwambie, Elia nguvu zake alizipata kwa yule yule ambaye tunamtafuta. Haleluya. Ndipo alipozipata. Na ngoja nikueleze, usije kumwangalia Elia ukadhani ya kwamba yeye alikuwa ni bora. Kitabu cha Yakobo kinasema ya kwamba Elia alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Tena ukisoma vizuri katika lugha za Kiingereza zimeongeza kingine, zinasema kwamba alikuwa ni mmoja wa tabia kama tulizonazo, mwenye kula kama tunavyokula, ila tu siri yake. Ndio maana Biblia inasema walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Siri yao walijua pa kuipata. Haleluya. Pamoja na madhaifu waliokuwa nayo, ila imani yao ilibaki kuwa hai mbele za Mungu wa mbinguni. Watu tunaambiwa walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Kwa nini? Imani yao ilibaki ikiwa ni hai. Wapendwa, Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema baadaye njaa ikaingia ikaipiga Israeli. Israeli ilipopigwa na njaa, kukawa hakuna mvua, vijito vikakauka. Biblia inasema nyasi zikanyauka. Elia na yeye katika kijito ambacho Biblia inasema alielekezwa akaishi huko, akanywa maji katika kile kijito. Kijito kile kikakauka. Halo? Yaani yule kunguru na alimwambia utarishwa. Katika miaka yote hiyo ya njaa utarishwa. Haleluya. Akiwa katika kijito, Biblia inasema Ahabu akiwa ametunza chakula ikulu. Ametunza chakula ikulu. Biblia yangu inaniambia kunguru aliyekuwa ameandaliwa na Mungu wa mbinguni kila siku asubuhi, mchana na jioni, katika muda wa chai, muda wa chakula cha mchana na cha jioni, alikuwa anatumiwa kama mjumbe, anaenda kuchukua chakula mezani kwa Ahabu. Haleluya. Na unajua usije ukajadili kwa nini ni kunguru. Kunguru yuko sharp. Si mnamjua? Yuko sharp. Ndio maana hata ukimwangalia vizuri akiwa anakula hadi kizembe kizembe. Anakula macho yakiwa mita 100. Hadi akiwa ameangalia huku anadonoa, anaangalia pembeni. Anadonoa, anaangalia pembeni. Anadonoa, anaangalia mbele. Haleluya. Maana yake anamwambia Elia ya kwamba najua Ahabu ametunza chakula ndani yake. Sasa hicho chakula hicho hicho ni wewe pia utakayekula. Haleluya. Na Biblia inaniambia asubuhi kunguru analeta mkate na nyama. Mchana kunguru analeta mkate na nyama. Jioni kunguru analeta mkate na nyama. Elia akaishi akilishwa na Bwana. Haleluya. Nasema pastor, nasema hivi ya kwamba wapendwa sikilizeni, haijalishi kwamba tutapitia mazingira kiasi gani, lakini ngoja niwatie moyo, katikati ya ukame bado Bwana ameandaa chakula na baraka kwa ajili yako. Na kuna nyakati utazipitia kama ilivyokuwa kwa Elia. Elia ni yeye ameomba, lakini ile janga naye likamkuta, kijito kikakauka. Na kijito cha maji kilipokauka, neno la Bwana linasema ndipo tena neno la Bwana likamjia Elia, ondoka, nenda, kuna mama mjane nimemwandaa kwa ajili yako. Wapendwa, Bwana asifiwe. Yaani alitembea katika ajenda ya maelekezo ya Mungu wa mbinguni. Siku zote mtu yeyote anayemtii na kumsikiliza Mungu anachosema atatembea katika njia ambayo haina madhara mbele zake. Haleluya.
Kuna nyakati kabisa utapitia ukame kwa sababu ya lile ombi ulioliomba Mungu kwa kuwa amekwisha jibu. Kuna site utapitia nyakati fulani za kutengwa na rafiki zako, nyakati za kutengwa na jamii, ya wakati mwingine za kutengwa hata na ndugu wa karibu. Lakini habari njema ni kwa kuwa ni Bwana amesema, ataleta marafiki wa kutosha na atakubariki hata katika nyakati za ukame, kwa kuwa Mungu mwenyewe ndiye aliyekwambia tenda hivi, atakutendea. Haleluya. Inasema Elia akaenda kwa mama mjane akala, na ni mjane wa Sarepta, si ndio? Kafika pale na mkuta mama anatafuta kuni ili akapike cha mkate aweze kula. Biblia inasema Elia akamwambia, naomba kaniletee maji. Mama wakati anaenda kuleta maji, Elia akamweleza, usilete maji tu, leta na nini? Na mkate nile. Haleluya. Yule mama alikuwa amefundishwa kuwatii watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Amefundishwa kuwatii watumishi wa Mungu. Na unajua alikuwa ametengwa mbali sana. Unajua katika maeneo ya Sarepta yalikuwa ni maeneo ambayo yalitengwa kwa ajili ya watu ambao walisadikika hawamchi Mungu waishi kule. Ila pamoja na yote hayo, mama aliyekuwa ametengwa ni mjane asiye na tumaini, anayeonekana kwamba ni mwabudu sanamu katika mazingira kama hayo, neno la Bwana lilimfikia kupitia mjumbe. Haleluya. Ngoja niwaeleze, kuna watu kabisa hawajaja katika hili kanisa bado hawana imani tulionayo, wako nje na wengine tunawadharau. Nataka nikutahadharishe, maana hata walioko huko nje Biblia inasema watapokea ufalme. Haleluya. Na wataokolewa. Kwa hiyo kuna nyakati tunaweza tukawabagua na kuona kama hawafai. Nataka nikutahadharishe, na wao pia saa yaja kupitia wewe watapata neno. Bwana asifiwe. Wapelekee kwa uaminifu wako mtu mmoja ambaye asingeokolewa anaweza okolewa. Elia anaenda katika nyumba ya mjane. Anaenda katika mazingira ambayo mjane huyo alionekana amekata tamaa, hana faraja. Na mama akawa mnyenyekevu baada ya kumwambia ya kwamba Elia, ni kweli tunaunga kidogo na mafuta kidogo, tunakusanya kuni tupike chakula ili tule na mwanangu tusubiri kifo. Halo? Na Biblia inasema Elia akamwambia, tengeneza mkate kama ulivyosema, halafu nipe mimi nile kwanza. Haujaelewa. Ingekuwa ni kizazi hiki kitakwambia wachungaji wa siku hizi wamekuwa ni wachungaji wa bara. Ndio mnavyosemaga. Lakini nikwambie yule mama alitii. Haleluya. Akatengeneza chakula, na kwa kuwa ni mkarimu, mtoto yule mdogo akaona mkate ule unachukuliwa, unapelekwa kwenye sahani, unapitishwa mbele ya macho yake, anasikia kaharufu, halafu anashangaa, unaenda kwa mgeni ambaye dogo hajawahi kumuona hata siku hii. Dogo hajawahi kumuona yule jamaa. Kwanza kimwangalia Elia amevaa kanzu na ana siku nyingi hajaoga, mandevu ni mchafu mchafu. Anajiuliza, hivi huyu ni baba mkubwa au ni mjomba? Hivi huyu ni babu yangu au ni baba mdogo? Haelewi. Biblia inasema Elia, ninamshangaa, anakula mkate mbele ya mtoto bila hata kumgawia. Bwana asifiwe. Lakini neno la Bwana linasema sawa sawa na neno la Elia, ndani ya nyumba ya mama mjane unga haukupungua. Haleluya. Ndani ya nyumba ya mama mjane mafuta hayakupungua. Kwa tendo moja la ukarimu alilofanya yule mama kwa miaka yote 3.5, akarishwa kwa tendo moja la uaminifu. Hii ikusaidie na wewe unapoguswa kumkarimu mtu na kugusa moyo wa mtu, gusa. Haleluya. Maana hujui yule unayemtendea ni nani. Maana Biblia inasema tusisahau kuwafadhili wageni, maana wengine pasipo kujua waliwafadhili watu gani? Malaika. Mfadhili mtu. Haleluya. Mkarimu. Acha kuanza kumwangalia, akikusogelea unaweza kumwangalia chini hadi juu, ili mradi moyo wako umejiridhisha. Unaposikia Mungu akisema nimpe, toa. Haleluya. Huwezi jua, una wengine tumekosa baraka kwa sababu ya uchoyo tulionao.
Uchoyo. Na unajua kwamba kuna nyakati Mungu anatumia watu ambao huwajui kama sababu ya kukubariki. Haleluya. Mwambie rafiki yako, acha kupoteza baraka kwa uchoyo ulionao. Kwa hiyo Elia akala. Na Biblia inasema baada ya kula, Biblia inasema mtoto yule tena akaumwa, akafa, na alipokufa Biblia inasema Elia tu akakutana na Mungu. Anamwambia Mungu, sasa imekuwaje? Na yule mama akalalamika akasema, Elia, umekuja hapa kwangu ili Mungu aangalie dhambi zangu. Maana waliamini ya kwamba popote pale wanapoenda watumishi jicho la Bwana linawatazama. Kwa hiyo mama yule anadhani ya kwamba kwa kuwa Elia amefika katika nyumba ya kwake, Mungu saa zote alikuwa akimwangalia mtumishi wake, kwa kuwa jicho lake lilikuwa kwa mtumishi. Anadhani ya kwamba katika kumwangalia kwa muda wote dhambi zake zilionekana, ndipo akaua. Elia naye akamwambia Mungu, anamgeukia tu, anamwambia Mungu, Mungu, biashara yetu sio hii. Tulikuja hapa tubariki, sio yatokee mauti. Haleluya. Wanaongea tu kama mtu na mtoto wake. Wanazungumza tu. Mungu, hatukuja hapa ili tulete maafa. Haleluya. Akamwambia, tafadhali rudisha uhai wa huyu mtoto. Na mtoto akafufuliwa. Jamani, mtoto akafufuliwa. Jamani, mtoto akafufuliwa. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya ile nyumba yupo mtumishi wa Mungu. Sikiliza. Huwezi elewa, kuna mambo yameanza kufa katika maisha yako. Kuna vitu vina harufu ya kufa kufa. Utavifufua ikiwa tu utarudisha ibada. Haleluya. Utavifufua ikiwa tu utakubali wakati mwingine kuwa connected na watumishi wa Mungu. Na si kwa namna nyingine. Bila sema njaa iliendelea. Baadaye katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18, Biblia Takatifu sasa inasema katika fungu la kwanza tu ninasoma katika Biblia ya tafsiri ya kisasa, anasema ikawa baada ya siku nyingi, mnamo mwaka wa tatu wa ukame. Mwaka wa ngapi? Wa nini? Wa ukame. Neno hili la Bwana likamjia Elia, nenda ukajionyeshe kwa mfalme Ahabu, halafu nitanyesha mvua nchini. Basi Elia akaenda kujionyesha kwa Ahabu. Haleluya. Yaani alitembea katika ajenda ya neno la Mungu, maelekezo ambayo Mungu alimpatia ndiyo alikuwa ni dira anayoifuata. Haleluya. Ninamtazama Elia akaondoka, akatoka katika nyumba ya mjane, akatembea, akarudi ikulu. Akiwa njiani akakutana na mtu mmoja anaitwa Obadia. Obadia akiwa ni mtumishi katika nyumba ya kifalme. Wakati wa ukame, njaa ni kali, punda wanakufa, farasi wanakufa. Ahabu na mtumishi wake wakiwa wanaangalia namna ya kwenda kutafuta chakula kwa ajili ya mifugo. Biblia inaniambia wakagawana njia. Halo? Wakagawana nini? Njia. Ahabu akasema pita huku, mimi nipita huku. Biblia inasema wakati wamegawana, huyu Obadia tu alipopiga hatua mbele ya macho akakutana na mwamba anaitwa Elia. Haleluya. Alipokutana naye akamuuliza swali, Elia ni wewe? Naam. Elia akasema ni mimi Elia. Akamuuliza, Elia ni wewe? Akasema ndiyo ni mimi. Biblia inasema Elia pale pale akamwambia, nenda kamwambie Ahabu umeonana na mimi na ninahitaji kukutana na yeye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, tunatamani hata ndani ya kizazi hiki, ndani ya kanisa hili, wawepo watumishi wa Bwana, wawepo washiriki ambao bila woga watasimama mbele za watu waseme kwa ujasiri ya kwamba Bwana amesema hivi. Tabiba hamwezi sema amina kwa kuwa hamtaki. Ila mimi ninachosema ni hiki. Natamani hata ndani ya kanisa hili wawepo washiriki wenye moto ambao kwa neno la Bwana watasimama kama mashujaa, waseme Bwana asema hivi.
Halafu hao ndio watumie. Biblia inasema akamwambia Obadia, nenda kamweleze Ahabu ninahitaji kuonana naye. Obadia akasema, mimi ni mtumishi wa Mungu na siku zote nimekuwa nikitii, ila je, hukujua ya kwamba Yezebeli alipokuwa akiwaua manabii mimi niliwaficha? Nikawaficha manabii 100 chini ya mapango. Na mfalme ulipokosekana tu alisema, akaapisha watu na akatembea wafalme wengine, wakasema jamani, Elia hamjamficha? Wakasema Elia hatuko naye. Wewe leo umekuja kwangu na unaniambia niende nikamweleze Ahabu ya kwamba nimekuona unahitaji kuonana naye. Itakuwaje kama nitaenda halafu nikirudi nikute roho wa Bwana amekutwaa? Maana waliamini ya kwamba kuna nyakati manabii walikuwa wananyakuliwa na roho wa nani? Wa Bwana. Elia akamwambia haitakuwa hivyo, nenda mwambie nahitaji nikutane naye. Biblia inasema ndipo Obadia akaenda kumwambia Ahabu, na Ahabu akakutana na Elia. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Ahabu akakutana na Elia uso kwa uso. Hivi ungekuwa ni ungekuwaje? Adui ambaye umemtafuta kwa miaka 3 ndiye aliyeleta madhara katika nchi yako na wewe ni mfalme, ungefanyaje? Biblia inasema walipokutana macho kwa macho, Ahabu akamwambia Elia, ni wewe mtaabishaji wa Israeli? Elia akamjibu, Bwana asifiwe, akamwambia, mimi si mtaabishaji wa Israeli, isipokuwa wewe ndiye mtaabishaji wa Israeli. Umewakosesha watu kwa sababu ya miungu na manabii wa uongo ambao wamewekewa ibada na watu Israeli wote wakashindwa kumcha nani? Mungu. Kwa hiyo mimi si mtaabishaji wa Israeli, ni wewe unayetaabisha Israeli kwa sababu ya makosa ya ibada za sanamu. Haleluya. Akajibu kisha akamwambia, sasa tuweke ligi, tuweke mchezo. Haleluya. Kusanya manabii wote. Na unajua Biblia yako inaniambia, ya kwako inasema ni manabii 450 tu, si ndio? Walikuwa ni zaidi kwa sababu walikuwepo manabii 450 wa Mungu Baali, na walikuwepo manabii wengine 400 wa Mungu anaitwa Ashera aliyekuwa ni Mungu mwanamke. Akasema manabii wote hao 850 wakusanye. Haleluya. Zoezi ni moja tu, tunaenda katika mlima wa Karmeli, halafu kule tutamthibitisha Mungu wa mbinguni. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Neno la Bwana nasema maneno hayo yakawa ni mazuri, na akasema tutamwomba Mungu. Akasema ninyi mtamwomba Mungu wenu na mimi nitamwomba Mungu wangu, baada ya sadaka mliyoweka bila kuweka moto. Kisha akasema Mungu atakayejibu kwa moto ndiye atakayekuwa Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Neno la Bwana nasema maneno hayo yakawa ni mazuri machoni pa watu. Biblia inasema wakaambatana hadi katika mlima wa Karmeli. Na neno la Bwana linaniambia, Biblia takatifu inasema walipofika Karmeli, Elia akawaambia, waambie hawa manabii wa Baali wachague ng'ombe dume ambaye wanaona ni mzuri. Hello? Ambaye wanaona ni mzuri. Huyo ng'ombe dume huyo wamchinje, kisha wataomba kwa jina la Mungu wao Baali. Kama atajibu, huyo ni Mungu. Haleluya. Akawaambia msiwashe moto chini, ila tunataka Mungu adhibitike kwa kuleta nini? Moto. Haleluya. That's why nikasema omba moto si mbinu za kidini. Biblia inasema wakatengeneza madhabahu, wakaweka sadaka yao. Na Biblia yangu inaniambia wakaomba, wakaita. Fungu 25, kisha Elia akawaambia manabii wa Baali, ninyi ni wengi, basi anzeni, jichagulieni fahari, mtayarisheni na kumwomba Mungu wenu, lakini msiwashe moto. Hao manabii wakamkata fahari wao waliyepewa, Wakamtayarisha, kisha wakaanza kumlilia Baali kutoka asubuhi hadi adhuhuri, wakirukaruka na kuyumbayumba kuizunguka madhabahu walioitengeneza wakisema, e Baali utusikie. Lakini hapakutokea sauti yoyote wala hakuna aliyejibu. Bwana asifiwe. Wanaita Baali, Baali tusikie. Biblia inasema wakicheza cheza, wakiyumba yumba, wakizunguka madhabahu. Wakisema Baali tusikie. Ile Biblia inasema waliita hawakusikia sauti, waliita hakuna aliyejibu. Haleluya. Ndipo baadaye katika masaa ya kutoa dhabihu, katika masaa ya kutoa kafara ya saa 6 mchana, kafara iliyokuwa inamhusu Yesu Kristo. Halo, Biblia inaniambia Eliya akaanza kuwadhihaki, akiwaeleza, akiwaambia fungu la 27, ilipofika saa 6 mchana Eliya akaanza kuwadhihaki akisema, ombeni kwa sauti kubwa zaidi. Hawasikii, ombeni kwa sauti kubwa zaidi. Yeye ni Mungu eti, huenda akawa amezama katika mawazo yake, yani ana msongo wa mawazo, labda pengine amekwenda haja au yuko safarini, labda amelala. Mnapaswa kumwamsha kwa sauti kubwa. Akasema ombeni, maana waliamini ya kwamba yeye yawezekana hasikii, yawezekana amesinzia. Hasa kama Mungu anasinzia, sijui huyo Mungu atakuwa na tumaini gani? Kama Mungu anasafiri, siku akisafiri yuko safarini, utamuita nani? Nawapa habari njema ya kwamba Mungu wetu halali wala hasinzii. Ukimuita tu kidogo anasikia. Na neno la Bwana ananiambia walipodhihakiwa akaambiwa ongezeni bidii, ongezeni bidii. Biblia inaniambia, Biblia inasema manabii hao wakapiga kelele zaidi, wakajikatakata kwa visu na viwembe kufuatana na desturi yao, hata wakabubujika nini? Damu. Matendo mema. Wanasema ya kwamba labda tukijikatakata ndipo huyu Mungu akiona damu yetu atatusikia. Halo? Na Biblia inasema waliambiwa msiwashe moto. Kwa nini? Kwa sababu saa zile sio Mungu wa game, wanataka Mungu wa kweli adhihirike. Haleluya! Wanataka adhihirike, maana siku hizi kuna miujiza ambayo ni bandia. Anawaambia msiweke moto chini, ila Mungu atakayeshusha moto ndiye Mungu wa kweli. Ni zoezi rahisi tu. Nasema wakajikatakata viwembe, jikatakata visu, kwamba labda kwa kuumia, kwa matendo yao ya ibada, kwa matendo yao ya kidini, kwa kanuni zao za dini kama desturi yao, wakalukaluka kama leo tunavyoona watu, wakaomba kwa sauti kubwa, lakini hakuna aliyesikia. Ngoja niwaambie, tunasikiwa maombi si kwa sababu sisi ni wema. Halo? Sio kama kuna mmoja ananisikia. Tunasikiwa maombi yetu na Mungu wetu si kwa kuwa sisi ni wema, ila tunasikia maombi kwa sababu ya tendo moja la haki ya Yesu Kristo. Huyo pekee ndiye tukitamka, na watu ambao mnapoomba ombeni kwa jina la Yesu, maana ukitaja Yesu mbingu zinamuona yeye, na zikimuona unajibiwa. Wao kama desturi ilivyo wajikatakata kwa matendo yao ya dini. Na ngoja niwaambie rafiki zangu, hata humu ndani yaweza kuwa tumejaa matendo na kanuni za dini. Sikilizeni, kanuni za dini hazitusaidii. Kuna nyakati hata tukiwa tunaomba tunatumia mila na desturi ya dini. Sikiliza, dini haimkuzi mtu kiroho. Hapana, kanuni za dini hazimkuzi mtu kiroho. Kinachomkuza mtu kiroho ni kuwa na Yesu ndani yake. Haleluya. Anakuwa kiroho kwa kuwa Mungu yuko pamoja na yeye. Anakuwa kiroho kwa sababu moto uko ndani yake. Huyo tu atapiga hatua na kubadilika. Ndipo sasa Biblia inasema saa ya Eliya ikafika. Nataka tumalize ili tuende kwenye maombi. Haleluya. Saa ya Eliya ikafika. Fungu lile la 29, wakaendelea kupiga kelele na kufanya kama wenda wazimu hadi alasiri, wakati wa kutoa sadaka, lakini hakuna aliyewajibu wala kuwajali.
Kwa sababu saa zile Mungu mwenyewe alikuwa yuko pale ili aamue. Haleluya. Haleluya wapendwa. Saa zile Mungu alikuwa yuko pale pale mwenyewe. Yehova alikuwa hapo ili aamue ile game, ili watu wachague wanamfuata yeye au watamfuata Baali. Haleluya. Ndiyo maana waliomba wakaomba, na ukisoma Ellen White ana comment katika kitabu chake kinaitwa Manabii na Wafalme, ana comment akisema siku ile katika mlima wa Karmeli shetani mwenyewe, alo nani? Hivi kuna watu wako ndani? Shetani mwenyewe, nani huyo? Shetani mwenyewe katika zoezi hilo, kama mwakilishi anayemsaidia Mungu Baali, alikuwepo katika ile madhabahu. Na anaandika akisema alikuja na vijiti akajaribu kuwasha moto, lakini saa zile kwa kuwa Yehova yupo hakuna kilichotokea. Haleluya. Yaani kukiwa na Mungu wa kweli, miujiza bandia tutaitambua. Kukiwa na Mungu wa kweli hakuna uongo. Haleluya. Kukiwa na Mungu wa kweli anadhihirisha na kukomesha mbinu zote za Ibilisi. Ndipo saa ya Eliya ilipofika sasa. Ilipofika saa ile ya Eliya, Biblia inasema katika fungu la 30 ambapo rafiki alitusomea, inasema basi Eliya akawaambia watu, sogeni karibu nami. Wao wakamkaribia. Kisha Eliya akaijenga upya madhabahu ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa imebomolewa. Haleluya. Cha kwanza kilichomrudisha Mungu, cha kwanza kilichorudisha uwepo wa Mungu katika Israeli, moja ilikuwa ni kujenga upya madhabahu iliyobomolewa. Unasema mchungaji, unasemaje? Nasema hivi, kuna watu mko ndani, mko busy, hamko tayari kumsikiliza Mungu, hamko tayari kuwa na muda na Mungu. Nataka niwaambie ya kwamba kitakachomrudisha Mungu katika maisha yako ni ibada ya kweli. Haleluya. Kabla hujafanya chochote, anza na Mungu. Katika mazingira yote unayoenda, mtangulize Mungu. Umeenda ofisini, tembea na Mungu. Umeenda katika viwanja vyako vya makazi, Mungu kwanza atangulie. Haleluya. Jenga madhabahu iliyobomoka ndani ya moyo wako. Jenga madhabahu ya ibada iliyobomoka katika familia yako. Hapa kanisani turudishe madhabahu ya ibada ya kweli. Na tunapomrudisha Mungu kwa namna hiyo, moto utashuka. Wapendwa, moto utashuka. Moto utashuka. Moto utashuka. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, baada ya madhabahu kutengenezwa, Biblia Takatifu inasema Eliya akapanga mawe 12 kulingana na hesabu ya idadi ya kabila 12 za wana wa Israeli. Baada ya kutengeneza yote hayo, maana saa ile amewabeba Waisraeli wote ndani ya moyo. Haleluya. Amewabeba wote. Kwa hiyo anapanga mawe kama ishara ya kusema Mungu, wote makabila yote katika Israeli tumekukosea. Wote hawa makabila 12 tumewaweka juu ya madhabahu. Haleluya. Sasa usikie Biblia Takatifu inasema katika fungu la 32, kwa mawe hayo Eliya alimjengea Mwenyezi Mungu madhabahu, akachimba na mtaro kuizunguka madhabahu hiyo, mtaro uwezo wake kuchukua kama debe 1.5 la nafaka. Kisha akapanga kuni vizuri, akamkata vipande vipande yule fahari, akaviweka juu ya kuni. Kisha akamwambia watu, jazeni mitungi 4 maji mkamwagie dhabihu hii ya kuteketezwa pamoja na kuni. Wakafanya hivyo. Kisha Eliya akawaambia, rudieni tena. Nao wakafanya hivyo kwa mara ya pili. Naye akawaambia, fanyeni hivyo tena kwa mara ya tatu. Nao wakafanya hivyo. Maji yakatiririka juu pande zote za madhabahu hata yakajaa mtaroni. Haleluya. Kwa nini anafanya hivyo? Anataka waeleze kwamba Mungu wetu tunayemwabudu si Mungu bandia. Mungu wetu tunayemwabudu sisi si Mungu wa kubabaisha. Haleluya. Anataka waambie Mungu tunayemtumikia si Mungu ambaye ni kama nyinyi mnayemwabudu. Na anataka wahakikishie kwamba msije mkadhani kwamba nimetegesha moto chini. Haleluya. Ili kudhihirisha kwamba hakuna kijiti nilichoweka, ninamwaga maji, nyama zote zile zikajaa maji, Chini ni maji, mtaro mzima ni maji, madhabahu yote yamejaa maji. Haleluya. Kisha Biblia inasema Eliya akapiga magoti. Na alipopiga magoti, Biblia inaniambia katika fungu linalofuata, fungu lile la 36, mnamo alasiri, hii ni saa 9 sasa, wakati wa kutoa dhabihu, Nabii Eliya alikaribia madhabahu ile akaomba, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, waoneshe watu leo hii kwamba wewe ndiye Mungu wa Israeli na kwamba mimi ni mtumishi wako na nimefanya mambo haya kwa amri yako. Unijibu ee Mungu. Haleluya. Unijibu ili watu hawa wajue kuwa wewe Mwenyezi Mungu ndiwe Mungu na kwamba umeigeuza mioyo yao wakurudie wao. Mara hiyo Mwenyezi Mungu akashusha moto ukaiteketeza dhabihu hiyo, kuteketeza kuni, mawe na vumbi, na kuyakausha maji yote mtaroni. Watu walipoona hivyo walianguka kifudifudi na kusema, Mwenyezi Mungu ni Mungu, Mwenyezi Mungu ni Mungu. Haleluya. Ndipo Eliya akawaambia, wakamateni manabii wote wa Baali, msimwache hata mmoja wao atoroke. Basi wote watu wakawakamata wote, naye Eliya akawapeleka mtoni Kishoni akawaulia huko. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amedhihirika. Katika mchana wa leo natamani umrudishe Mungu kwa ibada. Natamani ujenge maeneo yote ambayo yalikuwa yamebomoka katika maisha yako. Kuna watu tuko humu ndani tumeshindwa kupata baraka kwa sababu tunamdauti Mungu, hatuna imani na Mungu. Kilichoshusha moto, na moto ukiwa unawakilisha ni uwepo wa Mungu mwenyewe. Mungu alipojibu kwa kushusha moto, ilimaanisha kwamba amesikia na yupo. Haleluya. Nataka nikutie moyo ya kwamba hata kama kuna ukame unaopitia, hata kama kuna mambo magumu unayoyapitia, hata kama kuna dhoruba unazozipitia, hata kama kuna mambo sugu unayoyapitia, nataka niwahakikishie mchana wa leo ya kwamba yupo Mungu utakayemuita atakusikia, na akikusikia ataleta majibu. Simama. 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 Mchana wa leo yaweza kuwa kabisa ulikuwa unapitia majira ya ukame katika maisha yako. Kuna mambo ulikuwa unayapitia ambayo hayaleti faraja. Unaona kama hakuna tumaini lolote tena katika maisha yako. Ninao habari njema mchana wa leo, jenga madhabahu iliyoanza kubomoka. Usiwe busy. Kuna watu tuko busy hata tukirudi nyumbani hatuna muda na Mungu wetu. Tuko busy hata kanisani, vikija vipindi hatuko tayari kuja. Sikiliza, Mungu anatamani aone ukimpa nafasi, aone ukijinyenyekesha, na kwa kunyenyekea kwako saa yaja utaita, atashuka. Haleluya. Na ngoja nikwambie, ni Mungu pekee mwenye uwezo wa kuwasha moto kutoka mbinguni ukashuka chini. Hata unaposoma kwenye Ufunuo kwamba siku za mwisho shetani atafanya ishara hata kushusha moto, ile ni lugha tu. Ni mmoja pekee mwenye uwezo wa kuwasha moto kutoka juu kushuka chini. Wengine wote tukiwasha moto unapanda wapi? Juu. Kwa nini? Sisi sio Mungu. Ila Mungu wa mbinguni ana uwezo wa kuwasha moto ukashuka chini. Mungu wa mbinguni ana uwezo wa kuwasha moto ukashuka chini. Na hata kama kuna vitu unavyovipitia vingi, nataka nikutie moyo, kati ya ombi la kuomba siku zote, omba moto wa uwepo wake. Sikiliza, nimesema kama kuna vitu vya kuomba, omba moto wa uwepo wake. Maana yeye akiwepo kila kitu kinaenda sawa. Yeye akiwepo baraka unazo. Ukiwa na Mungu una kila kitu. Haleluya. Omba uwepo wake, dai moto. Na moto ukija, hata kama umechafuka kiasi gani, kazi ya moto ni kusafisha takataka. Na anapokuja yeye kama moto ulao, kila kitu wapendwa kitakuwa safi katika maisha yako. Wakati tunaimba wimbo wa tupe moto wa uhai, Unasema ninalo jambo la msingi kabisa, nahitaji Mungu afufue maisha yangu ya kiroho. Nimeshindwa kuwa mwaminifu mahala fulani, ila natamani moto huu na mimi uniwakie mchana wa leo. Tunapoimba wimbo huo, tafadhali tembea tu uje hapa mbele ili Bwana atende kwa ajili yako. Moto ni uwepo wa kwake mwenyewe. Kwa kuwa Elia alimuita aliposhusha moto kama ishara kwamba amesikia na yeye yupo. Hata mchana wa leo baada ya matengenezo tunaweza tukamuita akasikia na kujibu. Jamani, akasikia na kujibu. Akasikia na kujibu. Dai moto wa uwepo wa kwake. Badala ya kujitetea kwa kanuni za dini, badala ya kujitetea kujikinga kwa mifumo ya kanuni za dini, usijikinge kwa hizo, jikinge kwa uwepo wa Mungu. Maana yeye akiwepo kila kitu ni shwari. Yeye akiwepo hakuna magonjwa. Yeye akiwepo ndani yako baraka zote unazo. Tupe moto wa uhai. Tupe moto wa uhai ulio wa zamani, ulio wa ongoza juu, wazee watakatifu. Wapi roho? Wapi roho? Imba kwa nguvu. Moyoni mwa Ibrahim, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako hai. Imba, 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 imba. Hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Elia. Sikiliza vizuri kabla tujaimba beti la mwisho. Kuna mtu anaweza kawa yuko humu ndani ana jambo gumu analolipitia, ila anataka amjaribu Bwana katika ibada ya leo. Njoo hapa mbele utembee, tembea tuje hapa mbele. Nasema mimi na jambo gumu, nataka mmemlilia Mungu kwa muda mrefu sana. Simameni tu hapa mbele, simameni tu hapa mbele. Tembea uje hapa. Mpendwa, kilichomrudisha Mungu katika maisha ya Waisraeli ilikuwa ni madhabahu iliyokuwa imebomolewa baada ya kutengenezwa. Kitakachomrudisha Mungu katika maisha yako, kitakachomrudisha Mungu katika mazingira ulionayo, si kingine, ni utakapotengeneza madhabahu iliyobomoka ndani ya moyo wako na kumpatia Mungu nafasi ya kutenda kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na Mungu wa mbinguni ambaye yeye hashindwi, anapojidhihirisha kwamba yupo huwa anajibu. Na jibu analolitoa Mungu wetu huwa ni la hakika. Moto wa kwake unapokuwepo ni ishara kwamba yeye yupo. Na kwa sababu ni ishara ya uwepo wa kwake mwenyewe, akiwa hapo kila kitu kitatakasika. Kati tunaimba beti la mwisho, zamani za kale, kumbuka na kwa rehema. Tutakuwa tunaimba beti hilo. Kama kuna mtu mwingine anatamani, anasema mimi kweli sina jambo zito sana, lakini ninalo jambo ambalo nahitaji Mungu anitendee katika maisha yangu, hata kama si zito, ni ushindi mahala fulani, unataka mahala fulani Mungu akubadilishe. Wakati tunaimba beti la mwisho, usiogope kupiga hatua na kutembea. Zamani za kale, imba hiyo. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema, ziuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu. Tupe moto wa uhai tena, rudia hiyo, tupe moto wa uhai.
Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakati. Wapi roho, wapi roho, wapi roho? Imba hiyo. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo Ayubu wezeshwa na moto. Je, neema yako, imba. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Wakati ninaomba, tafadhali na wewe mlilie Mungu moyoni mwako. Mungu yupo kati yetu na anaweza kukusikia. Hata kama kuna jambo unaliona kama ni mlima mrefu maishani mwako, yeye yupo ili aondoe milima. Yeye yupo ili ashughulike na lile ambalo ni ukame katika maisha yako. Usiogope kumuomba, dai ahadi yako. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya uwepo wako kati yetu. Tunakushukuru maana wewe ni Mungu mwaminifu ambaye huwa unasikia na kujibu maombi ya watoto wako. Mchana huu wa leo tumerejea madhabahuni kupitia mioyo yetu iliyopondeka, tukihitaji Bwana utupokee. Yaweza kuwa kuna baraka nyingi tumezikosa kwa sababu ya madhabahu yetu yaliyobomolewa. Ibada zetu zimekuwa hazina maana mbele zako. Tumekuwa hatuna muda kabisa na wewe. Tumeangalia vitu vingine kuliko kukuangalia wewe. Tunaomba mchana wa leo Bwana ukaturehemu. Na kisha kubali tena tunapokuja madhabahuni pako ukatupokee. Na kwa sababu upo kati yetu ukajidhihirishe kwa kujibu maombi yetu. Wapo watoto wako wametembea hapa mbele, kila mmoja umeona hitaji alilonalo moyoni mwake. Kila mtu Mungu umeona msiba unaomsumbua katika maisha yake. Wapo wengine changamoto zao ni magonjwa, wapo wengine changamoto zao ni kuhitaji watoto, wapo wengine changamoto zao Mungu wa mbinguni ni ushindi wa dhambi, wapo wengine changamoto zao ni ukuaji wa kiroho. Kila mtu amepiga hatua akiwa nalo jambo la msingi ndani ya moyo wake. Na kwa kuwa Mungu umekwisha soma machozi na kuangalia barua za watoto wako, naomba usikie kilio cha watoto wako. Na mimi nawaleta kwako katika mchana wa leo nikikuomba Bwana ukawabariki. Sikia kila hitaji la mtumishi wako aliyoko ndani ya nyumba hii ya sala. Na kwa kuwa amegeuka, kwa kuwa moyo wake umegeuzwa, kwa kuwa amekuelekea wewe mchana wa leo, ninaomba ukajibu kwa utukufu wa jina lako. Na baada ya hapo tusaidie wote tukakiri ya kwamba ni wewe Mungu uliyetenda kwa utukufu wako. Ninakushukuru kwa ajili ya wote ambao wametufuatilia, wao pia wamefungua mioyo yao mahala walipo. Ninaomba Mungu wa mbinguni ukawabariki. Mchana wa leo sasa tunapotawanyika, naomba utembee nasi wote kila mmoja na uturudishe mchana tena katika vipindi vinavyofuata, kwani tumeomba kwa jina la Yesu Kristo mwombezi wetu. Amen. Mungu awabariki.